Wakalala na usingizi ulikuwa mtamu safarini, hawakupambauka isipokuwa ni jua. Wakawa hawawezi kumwamsha Mtume. Fa inna la nadri ma yahduthu lahu fi naumihi, hatukujua amelala vipi. Umar alipoinuka, alipopiga kelele Allahu Akbar, Mtume akainuka. Wakamshtakia Mtume mambo yaliyofika, tumeamka namna hii. Mtume akasema la dhaira, hakuna kitu. Kuonesha ukilala ukaamka usingizini hakuna kitu. Wewe ni Mwenyezi Mungu amekutia ule usingizi. Ndio Mtume akamwambia la dhaira au la yadhiru, haidhurishi lolote. Mtainuka, mutawadhe, muswali. Irtahilu, twendeni. Sasa hawakuinuka pale pale, kuonesha pale mahali ni shetani aliwatia, ilikuwa si mahali pazuri pale. Mtume akagura, akamwambia twendeni mbele, wakaenda mbele. Thumma nazala, kisha akateremka. Fadaa bil wadhui, akaitisha maji ya kutawadha. Wadhui ni maji ya kutawadha. Fatawadhaa, akatawadha. Wanudia bisalati, akanadi swala. Hapa tufundishwa wakati wa swala uinuke tu mkaswali, lazima uinadi, uadhini, ukimu, ndio kunadi swala, ikiwa ni swala ya faradhi. Ikiwa ni swala za jamaa, ni za maiti, za nini, usema swalatu jamia, swalatu jamia. Falamma mfatala min salatihi, alipomaliza kuswali Mtume, idha huwa birajulin mu'tazilin, akamwona mtu amekaa kando. Mtume ilikuwa katika swala, katika jambo lazima atunde, yeye ni mwetu muallima. Hata kwenye safari lazima watunge wale watu. Lam yusalli maa alqaum, yule hakuswali na watu. Na wanazuoni wengine huwa namna hiyo. Mzee alikuwa keti pale akiangalia watu waswalio nini, mara mwita ndoa, mbona umeweka mikono hivi? Manake sasa faida ya kuwa yeye ajua nini? Lazima watolee watu makosa. Siku moja nkuja mtu matata matata, yule mtu kaswali pale, alikuwa nijia mimi kitu Abu Makaburi, mshafariki katika hawa watu kwa nini. Mzee yuko pale, akakuja akasema hivi, akimaliza nani, nikamwambia wote, akamwambia ndo amwita, akaketi pale, akamwambia mbona umeweka hapa? Akamwambia naona watu basi na mimi wewe ukiona watu fanya tu, waulize wao wameipata wapi hiyo. Usione watu weka mikono, siku nyingine wataweka kwenye yule kitwa, mtaweka asile kanyama zake wenyewe. Hasa kile ufanyalo lazima ulijue kuna Kuna huja gani yatolewa? Basi akamwambia la, nenda kasome Muqaddimatul Hadhrami, kasome Fathul Muin. Wajua basi zengea vitabu panayepata mtu akusomeshe swala. Swala haiswaliwi tu basi. Na hii ndivyo Mtume alivyokuwa. Mtu akiingia kiswali akamwambia, akimwangalia ambia swali tena, fa innaka lam tusalli, huja swali wewe, swali tena, huja swali. Ndo Mtume alikuwa wetu mualliman. Basi falamma infatala min swali idha huwa birajulin mu'tazil lam yusalli ma'a alqawm, hakuswali na watu. Qala ma mana'aka ya fulan, jambo gani lilokuzuilia, mbona hukuswali wewe? Faqala asabatni janaba, mimi nilipatikana janaba jana usiku. Wala mimi sina maji ya kutoa. Qala alayka bisaid, nenda katafute mtanga pale, mtanga tele. Fa innahu yakfika, ule mtanga kutosha. Ilikuwa pale hawajui kama kuna tayamum haija neno. Akaenda akafanya tayamum. Thumma sara nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha mtume akaenda katika fashtaka ilayhi nnas min al-atash, kenda mbele jamaa akaanza kulalamika juu ya kiu, kuchukua na kiu watu wengi. Fanazala, akateremka, fadaa Aliyan, akamwita prime minister wake Sayyidina Ali na mtu mwingine. Faqala idhhaba, nendeni, fabtaghiya alma, nenda katafuteni maji. Fantalaqa, wakaondoka Sayyidina Ali na yule mtu. Falaqiya mraatan baina muzadataini au satihataini, wakamuona mwanamke kwenye ngamia baina ya ziriba. Muzadataini ni ziriba za maji. Min ma'in ala ba'irin laha, ziriba za maji juu ya ngamia wao, ngamia wake yule. Faqala, wakamwambia laha, aina alma, maji yako wapi? Faqalat ahdi bilmai amsi hadhihi saa, mimi nilikuwa na maji jana katika saa kama hizi, lakini tulikuwa wanafarna khulufu, wana watu wameniata. Faqala, wakamwambia intaliqi, twende. Idhan qalat, yule mwanamke akawambia, ila aina, twende wapi? Qala ila rasulillahi sallallahu, twende kwa mtume. Sina maji, sina chote, watu wameondoka, wewe twende kwa mtume. Mtume maadamu ametuambia twende tukatafute maji, tumekuja tumeona kiriba, una kiriba na ndani hamna maji, sema hamna maji, twende kwa mtume, yeye mtume ajua zaidi, twende. Akamwambia ila rasulillah. Qalat alladhi yuqalu lahu aswabi, twende kwa yule ambaye kwamba huyo asemekana amepagawa. Hamjui kama ni mtume, unaona ni pagawa, ni mtu aleta mambo uganga na manini. Qala, wakamwambia huwa alladhi ta'nina, huyo ndo sisi twadhamiria wewe uende. Fantaliqi, wakenda.
Fajaa biha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Mtume. Wahadathahu alhadith, wakamwelezea Mtume ile hikaya. Tumemkuta huyu mwanamke alisema jana alikuwa na maji kwenye kiriba, lakini watu wameondoka, zile ziriba ziko pale. Qala fastanzaluha an bairiha, teremka. Akateremka kwenye ngamia wake. Wadaa nabiya sallallahu alaihi wasallam biinain, Mtume akaitisha zile ziriba za maji. Fafaragha fihi min afwahi almudadataini, akazipapasa zile ziriba kwenye mdomo wake ile. Wa aukaahu afwahuhuma, akawazipapasa zile ule mdomo wa zile ziriba. Yule mwanamke aona tu zile zituko yule mzee Mtume anavyofanya. Wa atlaqa al-Ghazali, akazifungua zile ziriba. Wanudia fi nasi, Mtume akaita watu wengi, isku wastaqu, kudweni maji na mng'wesheni wanyama wenu maji. Kiriba cha maji cha watu wawili, watatu, wanne, lakini wakanya watu wote, grupu yote. Haya, fasaka man saka, wakamwa mwenye kunwa. Qala fadhhab, kisha akamwambia nenda, faafrighu alaika.
Maalim wastafa man shaa. Baada ya fadhaka man safa.
Wa kana akhiru dhalika, sio eh? Wa kana akhiru dhalika, kisha mwisho wa hayo, an ata alladhi asabathu aljanaba, alipewa yule mwenye janaba aliyopatikana na janaba akatayamam. Kwa sababu gani? Kumepatikana maji. Janaba ikiwa imefanya umetayamam, kumepatikana maji, sasa lazima wewe kwa sababu maji yamepatikana. Ngoja tuimalize ni hadithi. Qala idhhab faafrighu alayka, akamwambia basi nenda, yule aliyopatikana janaba, uchamaliza janaba yako. Wa hiya qaimatun, na yule mwanamke angalia tu ile show, tandhuru ila ma yafalu bimaiha, angalia yale yaliyofanywa kwa yale maji yake. Watu wote wamekunywa, watu wanyama wamekula, kila kitu, aona mambo ya ajabu. Wa imullah akaapa, laqad aqla'a anha, hakika ametoshea. Wa innahu la yukhayalu ilaina annaha ashaddu mil'atin minha hina ibtadaa fiha, akaona kila kitu kile ijayo ona makubwa, kila jambo litakalokuja pale yule mwanamke aona. Faqala nabii, Mtume akasema ijma'u laha, mkusanyieni sasa. Akapewa chakula, fajama'u lahu min baini ajwa wa daqiqan waswika, akapewa tende, akapewa unga, chakula chote. Hata jama'u laha ta'ama, mpaka wakamkusanyia chakula kingi.
Fajaaluha fi thawbin, wakatia kwenye nguo zile, wahamaluha ala bairiha wawadhau thawba baina yadayha, kisha wakampelekea na nguo. Qala laha ta'lamina ma razitna, akamwambia umujue kwamba sisi hatukuongeza kitu chochote, si chetu hiki, walakin Allah huwa alladhi askana, Mungu ndo atu. Faatat ahlaha waqad ihtabasat anhum, akawapelekea watu wake. Tukome hapa manake time ushafika. So mwanamke amemtenda zema Mtume, Mtume amtenda zema mara 20, na hii ndio kwamba ni hii Mtume ni rahmatan lil alamina, na hakubali kutendwa zema. Ukimtenda zema hukumwambia, ndio Imam Malik asema katika hadithi kama hizi, asema hakuna mtu akukutenda zema umwambie jazakallahu khaira, mlipe. Ile hadithi yasema ikiwa huna cha kumlipa basi fad'u lahu. Imam Malik asema mlipe kwanza kisha muombe. Kwa sababu Mtume alikuwa yeye akitendwa zema hulipa kisha ungombea Mungu. Wallahu rasulu alam. Wala hadratu Nabi Muhammad.